Naam, karibu sana mtazamaji. Jinsi tulivyokuwa tumekuahidi ni kwamba tupo na mahojiano kuhusiana na mgogoro wa uongozi ndani ya chama cha ODM. Kumbuka chama hicho kiliweza kuteua mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na kuweza kumchagua yule John Mbadi ambaye ndio mwenyekiti wa chama hicho kuwa atakuwa mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la kitaifa, na ni hatua ambayo imeweza kuzua utata baada ya baadhi ya wabunge na maseneta kuweza kupinga vikali hatua hiyo. Na kuweza kutusaidia kudadavua swala hilo si mwingine ila ni Profesa Herman Manyora. Karibu sana Profesa.
Asante, asante, asante.
Hebu tuanze na suala kuhusu idadi ya wabunge katika bunge hilo la kitaifa. Tuliweza kushuhudia mvutano kati ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio kuhusiana na idadi ya wabunge katika bunge la kitaifa. Sasa je, kisheria unahisi kwamba ni upande upi ambao huko na idadi ya juu ya wabunge katika bunge hilo la kitaifa?
Unajua, sio swala la mimi ninaona, ni swala kama wanatafuta viongozi wa bunge. Sheria ni wazi kwamba chama kilicho na wabunge wengi au mlengo ulio na wabunge wengi ndio basi utakuwa na ile majority, leader of majority, kinara wa wengi bungeni, kiongozi wa wengi bungeni. Ukizingatia hilo, bila shaka Azimio ndio wana wengi, lakini ukifuatia uhalisi wa mambo ni kwamba William Ruto na mlengo wake wa Kenya Kwanza wamevamia ngome ya Azimio na wamevuta watu kutoka wakaja, lakini sheria haitambui kule kuvuka ambao wamevuka. Manake wale walio ndani ya mlengo wa Azimio ni lazima wamalize miezi 3 ndio waweze kupata kisheria kuhama. Kwa kabla hawajahama kihalali kisheria, kama tunatafuta ni nani ataongoza bunge itakuwa ni Azimio. Lakini kama ni uhalisi tu pale chini, ukiingia pale chini uangalie, Wakenya wanasema ground, kwamba katika bunge ni nani ana usemi, nani ana ubabe, bila shaka ni Kenya Kwanza.
Na kunatarajiwa kivumbi kikali katika bunge la kitaifa kuanzia Alhamisi wiki ijayo baada tu ya Rais William Ruto kuweza kufungua rasmi mabunge yote mawili. Sasa unahisi ni upande gani ambao utakuwa na uzito zaidi au na ushawishi zaidi katika bunge zote mbili, kwa maana ya bunge la kitaifa na bunge la seneti?
Hakuna kura za spika ni kura za spika, haijalishi ni chama gani au ni mlengo gani, hiyo ni tofauti. Spika anapigiwa kura na wabunge, sio kimilengo, sio kichama, sio chama. Lakini kama unatafuta ni nani kiongozi wa wengi bungeni, itakuwa ni yule ambaye chama chake au mlengo wake ndio una watu wengi kisheria, na hapo ni Azimio.
Katika uchaguzi uliopita Profesa, tuliweza kushuhudia wabunge wengi katika bunge la 12 wakiweza kutemwa nje. Sasa hiyo inamaanisha nini kuhusiana na jinsi Wakenya walivyopiga hatua katika kutambua uongozi duni miongoni mwa wabunge nchini Kenya?
Ni kawaida wa Kenya kutupa nje wakati wa general elections, wakati wa kura kuu, kutupa nje karibu 70%. Hiyo ni kawaida kwa miaka mingi. Uchaguzi mkuu ukifika karibu 70%, 70% huwa wanaenda. Kwa hivyo hii si mara ya kwanza. Lakini lile ambalo halinipendezi mimi ni kwamba si eti wanatupa wabunge ovyo kuleta wale wazuri. Ni wale wale tu, sampuli ni ile ile, nyani ni zile zile. Yeah.
Naam, hebu sasa tuzamie swala zima au mgogoro ambao umeweza kuibuka ndani ya chama cha ODM. Tumeona baada ya uongozi wa chama hicho cha ODM kuweza kumpendekeza John Mbadi ambaye ndio mwenyekiti kuwa mwenyekiti wa kamati ya uhasibu bungeni. Tumeona mbunge Babu Owino kunradhi akiweza kuzua hali ya kutoridhishwa na hatua hiyo, akisema kwamba ni wadhifa ambao yeye binafsi alikuwa ameahidiwa. Sasa hilo linamaanisha nini katika chama cha ODM na muungano wa Azimio, ikizingatiwa kwamba Kenya Kwanza waliweza kuteua viongozi ambao watakuwa wanawakilisha bungeni na hali hiyo ikaweza kuheshimiwa na wabunge wote wa muungano huo?
Unajua, ni kawaida kwa wanasiasa kutaka mamlaka. Sasa walipoingia kule ndani ya bunge, kuna wale walitarajia watapata vyeo hivyo, nyadhifa cha mkuu, kiongozi walio wengi, kinara walio wengi, wanatakiwa. Kuna kamati za bunge kama hiyo ya uhasibu ambayo ina ushawishi mkubwa, usemi mkubwa, ambayo tumeambiwa imetumiwa kwa watu kula rushwa. Kwa hivyo walitaka, lakini ifahamike kwamba mara nyingi ni uongozi wa chama ndio huwa una tathmini na kuangalia na kusema kwamba katika bunge hii huyu ndio atakuwa kinara, huyu ndio atakuwa kiongozi. Kwa hivyo kama uongozi wa Azimio umeamua ni Opiyo Wandayi, John Mbadi, Robert Mbui na kadhalika, Babu Owino wanaweza kuteta, lakini itawafikisha wapi?
Sasa baada ya mbunge Babu Owino na seneta Ledama Olekina kuweza kuzua hali ya kutoridhishwa na hatua hiyo, unaona ni nini ambacho kitakuwa kinafuata katika ama kwa maana ya kuweza kujaribu kupinga hatua hiyo ambayo iliweza kuchukuliwa na uongozi wa chama cha ODM?
Hiyo ni hali ya kawaida, itatulia. Manake wanaopiga kelele ni watu wadogo, hawana ushawishi katika chama.
Na mwisho kabisa, Profesa, hebu tueleze utata ambao unaizingira chama cha ODM kuambatana na uteuzi ambao umeweza kufanywa unamaanisha nini katika chama hicho, ikizingatiwa kwamba ni kila mara tunashuhudia uongozi wa chama hicho unapotoa mwelekeo unapata kuna baadhi ya wabunge ambao watakuwa wanakiuka hatua hiyo ya uongozi wa chama.
Hiyo ni kawaida, nimekuambia utata ni kawaida. Wanasiasa hutaka vyeo, kama hukupata utateta. Sasa kina Babu Owino wako rai kuteta, wacha watete. Lakini kama Raila na wenzake na Uhuru Kenyatta na wengine kina Kalonzo Musyoka wameona kwamba wanaofaa kupewa nyadhifa hizo ni wao, sasa hawa ni nani kupinga?
Naam, shukran sana Profesa kwa muda wako kwa kuweza kutusaidia kuchambua mawili matatu kuhusiana na utata huo wa muungano wa Azimio na chama cha ODM.
Asante pia.